Nimeshangaa hapa, nasikia hapo matangazo. Kwa kweli nimevutiwa.
Umevutiwa?
Mwenyewe ni mmoja wapo, nitahudhuria kwa sababu nishawahi kufika katika hilo kanisa.
Kilasi namkumbuka.
Unamkumbuka vizuri?
Namkumbuka.
Mimi ninavyomjua Michael Kilasi sio kama wale wachungaji wengine ambao au manabii wengine ambao wanasema njoo upokee uponyaji afu wanataja hela. Hapana.
Yes, ni mtikisiko wa 2025 kwenye kanisa la Mlimani Cathedral. Tuko hapa mkoani Iringa ambao tunapatikana nyuma ofisi za Maliasili kwa Bishop Michael Kilasi. Siku ya kwanza matangazo yetu tukiendelea kuongea na mtu mmoja mmoja ili kujua amejiandaaje na mtikisiko wetu wa Injili ambao tunategemea kuanza siku ya Ijumaa tarehe 21, tarehe 22 ya Jumamosi na hitimisho lake itakuwa tarehe 23 ya mwezi huu wa tatu kuanzia majira ya saa 3 mpaka pale saa 9 jioni. Karibu sana, tuko mahali hapa, tuko Ipogolo stendi. Tunategemea kuongea na mtu mmoja mmoja, kumhoji tujue ya kwamba amejiandaaje. Karibu sana, kaa na sisi, endelea kutufuatilia. Langu jina naitwa Anthony Yusuf kutoka Iringa. Karibu sana, asante. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sara Kundugala.
Okay, umelisikia tangazo?
Ndio.
Je, tangazo linahusu nini?
Inahusu mkutano wa Injili wa mtikisiko.
Mkutano wa Injili ya mtikisiko. Ni ibada.
Ibada ya mtikisiko. Mwenyewe ni mmoja wapo, nitahudhuria kwa sababu nishawahi kufika katika hilo kanisa.
Okay, na wewe ni mmoja wapo ushawahi kufika katika kanisa. Je, unamwambia nini saizi Bishop anakutazama na kukusikiliza pamoja na watazamaji wetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii?
Nitahudhuria katika huu mkutano na nawashauri watazamaji wanaonitazama kwamba wahudhurie katika huu mkutano, wanaweza wakapona matatizo yao yote.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Nategemea utafika.
Ndio, Asante.
Asante sana. Kaka, habari?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Emily Msigala.
Umelisikia tangazo, unategemea kufika?
Lazima nifike, lazima nifike.
Lazima ufike. Je, unawaambia nini watu wanaokufuatilia muda wanaokutazama kutoka sehemu mbalimbali?
Na wasii tu nazidi kuwasii wahudhurie ibada ya ukombozi hiyo, mtikisiko huyo mzuri zaidi.
Asante, tunashukuru. Naam, tulikuwa na kaka hapo akizungumzia kuhusu mtikisiko, lakini pia tuko na ndugu yetu hapa pia, tunatamani kusikia na yeye. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Daudi, unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha tu na biashara ndogo ndogo za ujasiriamali.
Okay, asante sana. Na umelisikia tangazo kuhusu mtikisiko?
Nimelisikia ndo hadi nimeshangaa hapa, nasikia hapo matangazo. Kwa kweli nimevutiwa.
Umevutiwa? Okay, tuambie kipi hasa kilichokuvutia?
Kimenivutia tu kwa jinsi uponyaji wanapozungumzia, kutatokea kama mtu ana matatizo ataponywa. Kwa hiyo yani natamani nifike tu ili nivuke na mimi hatua katika hatua hii niliyokuwa nayo.
Okay, unawaambia nini sasa hivi anayekufuatilia sasa hivi anatazama kupitia mitandao yetu ya kijamii?
Nawashauri kwa sababu neno la Mungu ni kubwa, waje tu kwa wingi wajae. Wenye kuponya waponywe hapo hapo.
Lakini pia tuko na kaka hapa. Kaka, habari?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Joshua Lugalamio.
Tangazo umelisikia?
Nimelisikia.
Unazungumziaje?
Mimi ninavyomjua Michael Kilasi sio kama wale wachungaji wengine ambao au manabii wengine ambao wanasema njoo upokee uponyaji afu wanataja hela. Hapana. Yeye ametumwa na Mungu aje afanye kazi, aeneze Injili. Kwa hiyo watu waje wapokee muujiza pale, wenye matatizo yote waje pale wapokee muujiza. Yaani wawe na imani ya kumwamini Mungu kwanza wao, ili waende wakapokee muujiza, kwa sababu ukiwa hauna imani hauwezi kupokea muujiza. Kwa hiyo wenye magonjwa yote sugu waende pale, na mimi mwenyewe nitakuwa pale kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 23 Jumapili.
Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani? Unasema unaitwa?
Shida Maketa.
Mama, tunatarajia kuwa na ibada tarehe 21 kuanzia siku ya Ijumaa, tarehe 22 siku ya Jumamosi, lakini pia tarehe 23 siku ya Jumapili mwezi huu wa tatu. Ibada hiyo inahusu mtikisiko wa Injili ambao unakuangazia maisha yako, ambao unafanyika pale kanisani Mlimani EAGT Cathedral nyuma ya ofisi za Maliasili kwa Bishop Michael Kilasi. Je, umewahi kumsikia Bishop Michael Kilasi?
Kilasi namkumbuka.
Unamkumbuka vizuri?
Namkumbuka.
Je, utakuwepo?
Kakuwepo.
Utakuwepo.
Ehe.
Ibada yetu inaanza Ijumaa saa 4 asubuhi.
Haya, asante.
Yes, bado tuko maeneo ya Gumbilo mkoani Iringa kuhusiana na ibada yetu ya mtikisiko wa Injili 2025. Tunazungumza na mtu mmoja mmoja, mtaa kwa mtaa, ili tuweze kujua yeye amejiandaaje au amelipokea vipi swala la mtikisiko wa Injili. Niko na brother hapa. Brother, habari yako?
Salama tu kaka.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Ezo, ni kiongozi.
Brother, je, umelisikia tangazo?
Ndiyo, nimelisikia tangazo la mtikisiko kwa mchungaji Kilasi Ipogolo.
Yes, mtikisiko wa Injili 2025, angaza maisha yako tena na Bishop Michael Kilasi. Napenda kukaribisha mtikisiko wa Injili utaanza siku ya Ijumaa tarehe 21 ya mwezi huu wa tatu, ambayo itaanza majira ya saa 4 mpaka pale saa 9 alasiri. Lakini pia tutakuwepo siku ya Jumamosi tarehe 22 kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka pale saa 9 alasiri. Lakini hitimisho kubwa kabisa la ibada yetu ya mtikisiko 2025 itakuwa siku ya Jumapili tarehe 23 kuanzia majira ya saa 3 kamili asubuhi mpaka pale saa 9 alasiri za jioni. Nikukaribishe ewe mtazamaji unatufuatilia kutoka ndani ya mipaka Tanzania na nje, tunapatikana. Karibu sana. Namna ya kufika ni rahisi sana. Basi unaweza kupanda bajaji au daladala kisha ukashukia kituo cha Ipogolo. Ukifika mahali hapo uliza Bishop Michael Kilasi, basi naye watakuleta, watakuelekeza moja kwa moja. Langu jina naitwa Anthony Yusufu. Nyuma ya kamera niko na Director Shama na pamoja na Assistant Director Steve. Nikukaribisha tena na tena katika ibada hii, usipange kukosa na imani tutakuwa pamoja nasi. Asante sana. Ciao.